Say, Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus. Nobody, Lord, but you.
Na wasalimu nyote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Munene Daniel na nataka tujifunze, naomba tujifunze fundisho ambalo linatuelekeza kwa anguko la SDA ama Seventh Day Adventist. Kwanza kabla ya kuingia katika fundisho, nawakaribisha katika YouTube yetu ya Revival and Reformation Kenya. Utatupata hapo na utapata mafundisho mengi. Kwa hivyo tutaomba. Ni asante Muumba wetu, tena tumekuja mbele zako tukisifu na kuliinua jina lako kwa wema wako na upendo wako ambao umetujalia. Umetuonekania tangia ulipotuumba ukatuleta kwa hii dunia, na kwa mambo yote na matendo yetu yote waomba tuenende katika matendo yako, katika mienendo yako. Tuomba utupe usikivu mwema, nami ninenapo na watoto wako, naomba unipe nguvu na unitumie kama chombo dhaifu, kama mitume na manabii ulivyowatumia. Tunaomba kwa imani tukijua ya kwamba utatuongoza katika yote, ni kupitia jina kuu la mwanao Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amina. Kwa hivyo wapenzi, tukiingia katika hili fundisho ni kwamba Mungu ametuwezesha kuyajua mambo mengi ambayo si mapenzi ya shetani tuwe tunayajua, na anataka tuangamie katika hayo mambo ambayo ametuficha. Tukiangalia katika kanisa la Seventh Day Adventist, ni watu ambao Mungu aliwajalia sana akawapa nuru kubwa sana, lakini kwa kutaka kufanikiwa mambo ya duniani ama ya ulimwengu huu, wakaachana na yale mambo ambayo Mungu aliwapatia waeneze. Ni kweli wamepewa nuru kubwa sana, lakini wamekataa kutembea katika hiyo nuru. Kwa hivyo ningetaka tuangalie mambo baadhi ya ambayo wameyaacha na kuanza kuenenda katika mienendo yao. Katika kitabu cha Isaia, Isaia ni 2, katika kitabu cha Isaia 5, samahani, kuna jambo ambalo Isaya anatabiri na linaangukia ndugu zetu ambao wamekatalia katika utumwa wa kanisa la Seventh Day Adventist. Akanena hivi, amenena hivi: Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mapenzi, wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya hudaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia hili jambo Isaya ananene hapa, anasema kwamba kuna yani ikilinganishwa ni Mungu alikuwa na shamba lake ambalo lilikuwa pahali, akaenda akatengeneza lile shamba, alafu akapanda mzabibu ndani yake. Sasa kungojea ule mzabibu uzae zabibu, ukazaa zabibu mwitu. Hii inamaanisha nini? Kwa kweli na wewe ungekuwa na shamba lako, ulitengeneza, uliwekea kila kitu ambalo linahitaji, lakini baadaye lizae vitu ambavyo hukuwa unategemea. Ni kwamba kweli ni kwamba Hauwezi kulipenda lile shamba tena. Kwa hivyo Mungu aliwatumia wa SDA tangia mwaka wa 1844 ambapo aliwapatia nuru kubwa ya kuangazia ulimwengu, lakini walikataa yale mambo. Naye Mungu anasema hivi katika kitabu cha Yoeli. Nataka tusikilizane hapa vizuri, kwa sababu shetani amewadanganya watu na akawaingiza katika mitego yake na kuambia kwamba Mungu hawezi kuliondokea kanisa lake. Katika vitabu vya Testimonies kuna baadhi ambapo kuna huyu kijana alikuwa anaitwa Stanton, akaingia na habari ya kwamba kanisa la SDA limeanguka likawa Babeli. Lakini Mama White akamwambia kanisa la Mungu bado halijakuwa Babeli. Kwa hivyo hii sauti ambayo unatoa si Mungu ambaye amekutuma useme kanisa lake limeanguka. Na baadhi sasa wanafuatia yale maneno, wanasema Mungu hawezi kuliacha kanisa lake lianguke, bali kanisa lake litadumu. Lakini tunapaswa kuangalia wakati na majira. Testimonies Volume 1 page ukurasa wa 57 inasema wakati katika ushuhuda hakuna shuhuda ya kukataa, lakini wakati na majira lazima yafuatwe. Kwa hivyo huo wakati ambao Stanton alikuwa anasema kanisa limeanguka, bado alikuwa limeanguka. Litatimiza kuanguka wakati mambo ambayo Dada White anasemea yataonekana katika kanisa, nayo tutayasoma baadaye. Lakini Mungu anasema hivi katika kitabu cha Yoeli ukurasa ni 131 paragraph yake ya 3, anasema Bwana Yesu daima atakuwa na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati wa Kiyahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima aliwanyang'anya ufalme wa Mungu na kuwapa watu wa mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi kwa kanuni hii na kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapothibitisha kutokuwa waaminifu kwa neno la Mungu, haijalishi nafasi yao ni ipi, haijalishi wito wao ni wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi tena kufanya kazi nao. Wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini ikiwa hawa nao hawatakasa maisha yao kutokana na kila kitendo kibaya, ikiwa hawatashika kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatesa na kuwanyenyekeza kwa uchungu, na isipokuwa watubu, atawaondoa mahali pao na kuwafanya kuwa aibu. Maandiko yanataka kutuonyesha nini hapa? Ni kwamba wana wa Israeli ni kweli Mungu alikuwa amewachagua, lakini walipokataa Mwokozi Yesu, Mungu alitoa ile nuru ambayo alikuwa amewapa akapatia mataifa. Kwa hivyo Waisraeli wa leo ni wapi? Ni kanisa ambalo Mungu alilipatia nuru kubwa. Mama White akielezea anasema kwamba walikuwa watu wa pekee ambao walikuwa tishio kubwa kwa tendao maovu. Lakini ilifikia wapi hadi wakaachana na ile kazi? Ndio nataka tuchunguze hapa. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo. Nataka tuende kwa Ufunuo, kwa kanisa ambalo linaitwa Laodikia. Ufunuo ni 3. Kwa sababu kanisa la ama kipindi ambacho tuko sasa hivi ni cha Laodikia, na ambao wakilinganishwa wanaonekana ni ndugu zetu ambao wamekatalia katika dhehebu la SDA na wakijiita ama wakiliita kanisa la Mungu. Anasema hivi, kitabu ni cha Ufunuo 3 mstari wa 15, anasema, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisa la Wasabato wanasema wao kwa kweli ni matajiri wa neno la Mungu. Ikifikia wakati wa kuwapelekea nuru, hapo haiwezekani kabisa na haiwezi ingia.
Kwa nini? Kwa sababu wamefikia kiwango cha kuwa Walaodikia kabisa na wakaamua kuwa sasa wao ndio wajuaji wa kila neno la Mungu. Naendelea kusema hivi. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hivyo hapa Mungu anatupa ushauri ya kuwa kama tukijitayarisha sisi wenyewe tuseme sisi hatutaki kusikia jambo lolote, hatuna hitaji la jambo lolote, hapo tutaangamia. Kwa sababu anasema hauko baridi, hauko moto, haujulikani uko wapi. Kwa hivyo anasema ingekuwa heri ujulikane uko upande gani. Na sasa utajulikana kivipi na ilihali ya kwamba hutaki kusikia maneno ya Mungu na umefunga mlango wa roho? Walifungia mlango wa roho, wakasema sasa wao hawataki roho tena. Wakasema wakiwa na haja na yeye watampigia. Kitabu cha KC ndio inasema hivyo, ukurasa ni wa 95. Utasoma hapo. Wanasema waliambia roho kaa kando, tukiwa na haja na wewe tutakupigia. Lakini haijawahi onekana andiko ya kwamba walimpigia simu aingie kwao tena. Sasa utakapokataa roho wa Mungu ni kweli umemkataa Mungu. Kwa kuwa hautafundishika, hakuna jambo ambalo utataka kuambiwa, kwa sababu utajiona wewe utajiri, mambo yote unayajua, lakini Mungu anasema u maskini kabisa, macho hayaoni. Shauri ni kwamba upate kununua dawa ya macho kwa Mungu na upate kununua mavazi ili ufiche uchi wako. Sasa Mungu anasema kanisa la Waadventista liko hivi. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ni ukurasa wa 44. Inasema hivi: kanisa la Waadventista wa Sabato litapimwa kwa mizani ya hekalu ya mbinguni, litahukumiwa sawasawa na upendeleo mwingi wa nuru ambayo lilikuwa nayo. Kumaanisha walikuwa wamepewa nuru kubwa, lakini wamekataa kutembea katika hiyo nuru. Inaendelea kusema kama uzoefu wake wa kiroho haulingani na nuru ambayo Kristo kwa gharama isiyo na mwisho ameliweka juu yake, kama baraka zilizotolewa asikulifanya lifae kufanya kazi iliyokabidhiwa kwake, juu yake sentensi hii itatangazwa: umepimwa ukaonekana umepungua. Kwa nuru liliyopewa, fursa liliyopewa, litahukumiwa kwa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa watu wa Mungu tunapaswa kujiuliza, katika ile nuru tumepewa, kweli tunatembea katikati ya hiyo nuru ama tuko kando na Mungu? Kwa sababu Mungu alipenda kanisa lake liende kwa utaratibu ambao alikuwa ameupea, lakini shetani kwa sababu ni mjanja, kila pahali Mungu wako anataka kuingilia ili aondoe upatano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa ili kanisa la SDA walipewa nuru kubwa, lakini tangia mwaka wa 1855 ndivyo maandiko yanasema, kuanzia mwaka wa 1844 walikuwa sawa kabisa mpaka mwaka wa 1855. Testimonies Volume 1 ukurasa wa 113 anasema Dada White anasema akiwa katika maombi alionyeshwa kwamba Roho wa Mungu ameanza kufa katika kanisa. Kwa hivyo Roho wa Mungu atakapokufa ama alipokufa, ndio maasi yakaanza kuingia katika kanisa la SDA, na ndio Mungu alikuwa ameinua vizuri, lakini kwa sababu shetani anaendelea kuwadanganya, ndio unasikia wahubiri wakisema Mungu hawezi kuliacha kanisa lake. Huo ni uongo wa shetani, kwa sababu usipoenenda katika njia za Mungu, hakuna siku ambayo Mungu ataenenda katika njia zako ama atakuwa karibu na wewe. Sasa kutoka mwaka wa 1855 Hadi mwaka wa 1915 wakati Ellen White alikufa, Mungu alikuwa anajaribu kuwaongoza kupitia sasa zile akili zao ama roho zao ambazo walikuwa nazo, juu mioyo yao ilikuwa migumu. Hapo ndio walibadilisha mambo ya uongozi wa kanisa, wakabadilisha mambo ya zaka na sadaka, wakabadilisha mambo mengi sana. Sasa wakati Dada White alikufa kupita miaka kama 18, juu mwaka wa 1931 ndio walianza kuleta sasa mapokeo, wakaandika kanuni ya kanisa. Hapo sasa ndio waliangukia kabisa, na ikakuwa wamefungia roho wa Mungu, hawawezi fundishika na hawawezi kuambiwa kitu chochote. Sasa Mungu aliwaongoza hivyo tu ili wafikie wakati fulani ambapo alikuwa ametabiri kwamba kutakuja matengenezo, na ndio matengenezo yako na wanaenenda kulingana na vyenye Mungu alikuwa amewaambia. Sasa hawa ndugu zetu wa SDA wakati walipotengeneza ile kanuni, ndio ilikuwa chanzo cha kupima watu imani yao na kujua kama unaamini katika dini yao. Na hapo ndio anguko la kwanza lilitokea. Kwa hivyo tunapaswa kujiuliza yaliyo mapenzi ya Mungu ni yapi, ili tutembee kwa hayo mapenzi yake. Kuna wakati ambapo Mungu aliambia wana wa Israeli, wacha niwaongoze. Wakasema hapana, tunataka sisi na sisi tuchaguliwe mfalme kama nchi zingine. Lakini wakati walichaguliwa yule mfalme, ama kabla ya kuchaguliwa yule mfalme, Mungu aliwaambia, aliwapa maonyo kuhusiana na mfalme ambaye watachagua. Lakini wakasema hatutaki, tunataka mfalme kama nchi zingine. Na hao kanisa la SDA lilifikia hiyo wakati tangia mwaka wa 1855 kuenda mbele. Lakini Mungu alikuwa ametabiri matengenezo hapo mbeleni. Sasa nataka tuingie katika kuangalia haya mambo ambayo walileta, inaitwa creed ama kanuni, kwa sababu maandiko yanasema kanuni yetu ni Biblia na roho ya nabii. Lakini kuna kanuni ambayo ilitungwa na wanadamu. Ndio najiulizanga, hao walitunga walikuwa pamoja na Mungu ama ni Mungu mwenyewe aliwaambia mambo hayo? Lakini haikuwepo mambo kama hayo Mungu amenena kwa kinywa chake. Na ndio utaona hii kanuni ikisema mtu akitaka kuwa pastor ni lazima aende shule za kithiolojia, inaitwa shule za kiroho. Sasa unajiuliza, kuna roho amekuja hapa duniani sasa aanze kufundisha watu? Ule ni mtego ambao shetani amewawekea watu wa Mungu ili awapofushe kiroho. Lakini nao watu wa Mungu sijui kama wamependa mambo ya dunia sana ama wametaka nini, ndio utawakuta wanasema mambo itaendelea vyenye tu itaendelea, lakini wakuwa mbali sana na Mungu. Sasa nataka tusome mistari miwili katika Biblia kabla ya kuangalia hiyo creed ama hiyo kanuni ambayo walitengeneza na ambayo inapigana na Biblia. Tuone walifanya namna gani. Nataka tusome kitabu cha Isaia ni 40 na mstari wa 13. Usikie, ukifanya jambo usifanye jambo kutoka moyoni mwako, lakini ufanye mambo ambayo Mungu ameyanena. Kwa sababu hapa Mungu anauliza, ni nani aliyemuongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Unajiuliza sasa, hao walienda wakatunga kanuni na wakaiandika, ni nani aliyewaongoza? Kwa sababu kama hujashauriwa na Roho, inaonekana wewe ndio mshauri wa Roho na wewe ndio unamfundisha Mungu. Hiyo haiwezekani kwa mwanadamu kabisa, kwa sababu sisi wanadamu kila wakati tu wenye dhambi. Ni kutubu ndio inafanya tuwe karibu na Mungu. Lakini sasa wakati tutaenda kutunga mambo ambayo yataongoza kanisa la Mungu, Mungu amekupia kazi. Na hakuna siku ambayo Mungu atasema kanisa lake liongozwe na mwanadamu hapa duniani. Haitawezekana kamwe. Sasa maandiko yanauliza, ni nani aliyemuongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kuwa mshauri wake? Hata hizi shule za kithiolojia unajiuliza, Roho anaweza kufundishwa na mwanadamu? Kwa sababu Yesu alisema atatuma Roho awe msaidizi wetu.
Wa kufanya nini? Wa kutufundisha, kutukumbusha ambayo Yesu alifanya na maneno mengi. Lakini sasa hapa kwa shule za kiroho tuulizane na tuambiane ukweli. Itawezekana haya mambo tutafundishwa ya kutukumbusha ambavyo Kristo alifanya ama ya kutuongoza? Hiyo haiwezekani kabisa. Ile ni kula pamoja na shetani. Ndio maana hao wanasema kanisa la SDA bado halijaanguka na hakuna wakati kanisa la Mungu litaanguka. Mungu alitabiri ya kwamba wakati kanisa litaonekana limeanguka kabisa. Kitabu cha Great Controversy, Pambano Kuu, ni ukurasa wa 325 za Kiswahili. Ili tujiulize sasa kama hii mambo imefikia. Maandiko yanasema hivi, ili tusiwe tunasema kanisa la Mungu halitaweza kuanguka na haliwezi anguka. Anasema hivi, Biblia inasema kwamba kabla ya kuja kwa Bwana, shetani ataenda kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu, na wale ambao hawakukubali kuipenda ile kweli ili wapate kuokolewa wataachwa wapokee udanganyifu mkuu ili waamini uongo. Sasa hapa ndipo penye pointi. Inasema hivi, sio ni mpaka sharti ili litakapofikiwa. Yaani wakati kanisa litakuwa Babeli kabisa. Inasema sio ni mpaka sharti hili litakapofikiwa. Lipi hilo? Na muungano wa kanisa na ulimwengu utakapokuwa umekamilishwa kabisa katika ulimwengu wote wa Kikristo, ndipo anguko la Babeli litakapokuwa kamili. Swali ni je, kanisa la SDA limeungana na ulimwengu? Wameungana na ulimwengu kwa njia gani? Kila mahali utaenda utawakuta ni kama wa dunia. Kila kitu ambacho wanatenda wanafanya. Kuna hii inaitwa hata Pathfinder, jeshi la wokovu. Hakuna sauti ambayo Mungu amesema wafundishe yale mambo. Ile ni kuasi. Mambo mengi wameungana na ulimwengu na ulimwengu imeingia katika kanisa. Sasa maandiko yanasema ni sharti kanisa liungane na ulimwengu. Hapo ndio kutakuwa kumekamilika anguko la Babeli. Kwa hivyo tunapaswa kujiuliza kama kanisa la leo ambalo linasema ni kanisa la Mungu na haliwezi anguka limeungana na ulimwengu, linatembea katika ile nuru ambayo Mungu aliwapea? Hayo ndio maswali ya kujiuliza. Sasa chenye nilikuwa nataka tuzungumzie sana na tuone ni vipi sasa tunasema kanisa la SDA wamepotea njia ni hili. Ili haya mambo ya kanuni ndio nataka tuyaangalie sana. No, haya uyafuatie kwa umakini. Nataka tuende katika kitabu kinaitwa 1BIO, ukurasa ni wa 453, paragrafu yake ya pili. Hapa ndio nataka tusikilizane vizuri ili ujue kwamba kanisa lishapoteza njia na limeingiana na ulimwengu. Inasema hatua ya kwanza ya ukengeufu ni kupata kanuni ya imani. Kabla ubatizwe kwa kanisa la SDA ni lazima uulizwe kama unaamini kanuni. Kanuni ni nini? Yale ni mapokeo na ambayo Mungu ametuambia tusiendanishe na watu wa mapokeo ama mambo ya maandithi tuachane nayo. Sasa tunaambiwa hapa hatua ya kwanza ya ukengeufu ni kupata kanuni ya imani, ikituambia tutakachokiamini. Ile kanuni inakuambia utakachokiamini. Ya pili ni kufanya imani hiyo kuwa mtihani wa ushirika. Ukienda kubatizwa unaulizwa, wewe unaamini kanuni? Na ile kanuni ya yale mambo yako ni ya kupinga Biblia. Kwa mfano, ukiwa mgeni uingie katika kanisa la SDA, useme una jambo la kuambia wandugu wengine, kwa kweli huwezi pata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu kanuni inapinga haya mambo. Inasema wewe kama si mshiriki ama Hauna vyeti vya kuonyeshana ya kwamba wewe ni mhubiri, kwa kweli hauwezi pata nafasi. Inaonyesha kwamba tunaweza chagua mwanamke awe ni pastor ama mzee wa kanisa, kwa sababu nalo hili jina limetumiwa vibaya na watu wengine wasiolijua. Wanasema kuna pastor, kuna mzee wa kanisa, kuna bishop, ilihali lile jina ni moja. Lakini kwa sababu ya ukengeufu ule ule tu watu wanayatumia yanakuwa mengi. Sana sana yamo katika kanisa la SDA. Na katika ya majina wameyatenga yakakuwa na vyeo. Ikakuwa mzee ni mdogo kuliko pastor, pastor ni mdogo kuliko bishop. Inaendelea vile. Inaenda ikiwa yenye iko juu ndio kubwa kuliko yenye iko chini. Unakuta sasa mshiriki ndio ako chini ya hao wote. Ilihali Yesu hakunena jambo hata moja la kuwa na uongozi kama huo. Sasa wa SDA wamepotoka kabisa, wameasi maneno ya Mungu. Ile nuru walikuwa wamepewa, wameenda kinyume na ile nuru. Sasa nataka tuangalie hili ili tuendanishe kwa pamoja, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo yamekiukwa na kanisa la SDA, na ilihali wahubiri wanasema kanisa la Mungu haliwezi kuitwa Babeli. Na la pili, unapaswa kujiuliza jina Babeli linamaanisha nini? Nasema ya pili ni kufanya imani hiyo kuwa mtihani wa ushirika. Tatu, jambo la tatu ni kujaribu washiriki kwa kanuni hiyo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ya tatu ni kujaribu washiriki kwa kanuni hiyo ya imani. Unajaribiwa na hiyo kanuni. Imani yako inajaribiwa na hiyo kanuni. Ya nne, kuwashutumu kama wasushi wale wasioamini imani hiyo. Kama uamini imani hiyo, wewe unaambiwa kwa kanisa umesimamishwa. Kanuni iko na ruhusa wa kukusimamisha miezi fulani. Sasa kama unaonekana wewe ni msushi, inasema ya nne, kuwashutumu kama wasushi wale wasioamini imani hiyo. Yaani hiyo kanuni inakushutumu wewe kama msushi kwa sababu hauna imani na hiyo nini? Na hiyo kanuni. Ya tano na tano, kuanza mateso dhidi ya watu kama hao. Yaani kwa mfano, kanuni inaruhusa kukusimamisha kanisani na usinene, na inaruhusa ya kukuambia usiingie hata kanisani tena. Sasa kweli haya maneno ni ya Mungu? Ndio maana Isaya anauliza, ni nani wa kumshauri Bwana? Ama ni nani atamfundisha Roho? Yaani maandiko yakituambia tuende hivi, lakini shetani kupitia wanadamu, na sana sana hawa wanaendanga, kama kuna mhubiri unajua amesaa enda shule ya theolojia na anajivunia hiyo shule yake, kwa kweli ujue hayo maneno yote ako nayo si yake. Anaweza kuwa na ukweli kidogo, lakini kamechanganyika sana, ukweli unakuwa mwingi, ama ukweli unakuwa mwingi lakini inakuwa inachanganyika na uongo. Na hiyo ndio dhambi kubwa sana inaweza poteza watu. Kwa hivyo sasa watu wa Mungu tujiulize ya kwamba kama hii kanuni ni mapenzi ya Mungu kuwepo kanisani, na kama iko kanisani mwenu, hebu ita mzee wa kanisa umuulize, hii kanuni kweli kuna pahali maandiko yamezungumzia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiruka ukurasa wa 455, kwa hicho kitabu tulikuwa tunasema aya yake ya 4 ama paragraph yake ya 4 inasema hivi: imani na vipawa hivyo vinasimama kinyume moja kwa moja. Sasa imani na vipawa hivyo vinasimama kinyume moja kwa moja. Sasa je, msimamo wetu kama watu ni upi? Biblia ndiyo imani yetu. Sasa hii imani inazungumziwa hapo, ukisoma Kiingereza inasema creed and gift they are different. Kwa Kiingereza inasema creed. Sasa hiyo kanuni inasema kanuni na vipawa hivyo vinasimama kinyume moja kwa moja. Ndivyo maandiko yanasema. Hauwezi kuwa na kanuni na useme uko na zile gift za Mungu ambazo anapeana katika kanisa lake.
Kwa sababu kanuni na hizo vipawa viko tofauti sana. Viko tofauti sana moja kwa moja, vinasimama kinyume moja kwa moja. Sasa je, msimamo wetu kama watu ni upi? Ni kwa Biblia ama ni kwa kanuni? Maandiko yanauliza hivyo. Inasema Biblia ndiyo imani yetu, ama Biblia ndiyo creed yetu, ndiyo kanuni yetu. Lakini tumeingiza tukaandika mambo yetu ya wanadamu ambayo ni mapokeo ya shetani, tukaingiza kanisani, tukasema hiyo ndio kanuni yetu. Inafikia sasa watu wanasema eti kanisa limesimamishwa kwa misingi 28. Wametoa wapi? Yale ni mapokeo ya shetani ambayo shetani ameyaweka. Kama hivi tunakataa kila kitu katika Biblia ndiyo imani yetu. Tunakataa kila kitu katika mfumo wa imani ya kibinadamu. Katika kila imani ama katika kila kanuni ya mwanadamu, maandiko yanasema tunavikataa kwa sababu haviwezi endanisha na Mungu ama haviwezi endanisha na Biblia ama neno la Mungu. Inasema hivi, tunachukua Biblia na vipawa vya Roho tukikumbatia imani kwamba Bwana atatufundisha mara kwa mara. Nani wa kutufundisha? Hapa ni Bwana, sio ile kanuni ama zile shule ambazo watu wanaelekea wakisema wanaenda kusoma. Na nieleweke vizuri, sisemei shule ambazo watoto wetu wako, lakini nasemea shule ambazo wahubiri wanasema wanaenda kusomea ili wajue Injili. Injili nani hawakufundisha? Injili wa kufundisha ni Roho wa Mungu, sio mwanadamu kama wewe. Unaenda unalipa karo, unasema sasa mimi nimegraduate, niko na vyeti vya kuonyesha mimi sasa ni mhubiri, lakini ile ni kwamba wewe unakosea. Unapaswa kujiuliza cheti cha mahubiri ama cha kuhubiri ni kipi? Unarudi pale Yesu aliwatuma wanafunzi wake, akawaambia aje, enendeni katika ulimwengu wote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Sasa na wewe unaenda kufundishwa. Unapaswa kuchunguza hayo maneno sana. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Na katika hili tunachukua msimamo dhidi ya kuunda tunachukua Biblia na vipawa vya Roho tukikumbatia imani kwamba Bwana atatufundisha mara kwa mara. Hilo ndilo jambo la kufuata. Na katika hili tunachukua msimamo dhidi ya kuunda imani. Hatuchukui hatua yoyote katika kile tunachofanya kuelekea kuwa, yani hapa napenda hapa tupasome kutumia Kizungu ama tutumie lugha ya Kiingereza ili ieleweke vizuri. Ni ukurasa wa 454 paragraph yake ya tatu. Inasema, a creed and the gift that stand in direct opposition to each other. Kanuni na vipawa vinasimama kinyume moja na kingine. Now, what is our position as a people? Sasa tuko katika nafasi ipi kama wanadamu? The Bible is our creed. Biblia ndio kanuni yetu. We reject everything in the form of human creed. Tunakataa kila kanuni ambayo inakutanisha na mwanadamu. Sasa nijiulize, ile kanuni ambayo imeundwa na kanisa la Waadventista wa Sabato imetoka wapi? Yale ni mapokeo ndugu. Inaendelea kusema hivi, we reject everything in the form of human creed. We take the Bible and the gift of the Holy Spirit, embracing the faith that thus the Lord will teach us from time to time. Tunachukua sasa Biblia na vipawa vya Roho na tukifuatia imani, tukijua ya kwamba Mungu ama Yesu atatufundisha wakati na kila wakati. Hapa ndipo penye pointi. And in this we take a position against the formation of a creed. Sasa na hapa tunachukua sasa nafasi ya kuwa kinyume na kanuni ambayo mwanadamu ataitunga. Tunakuwa kinyume kabisa na ile kanuni ambayo mwanadamu ameitengeneza. Sikiza jambo sasa. We are not taking one step in what we are doing toward becoming Babylon. Hatuchukui, yani Nafasi moja ya yale tunayofanya, ilihali ni ya kukataa sisi wenyewe tuingie katika Babeli. Kwa hivyo sasa hii inaitwa Babeli ni mchafuko. Unaingiza uongo, unaunganisha na ukweli. Hiyo ni mchafuko, hiyo ni Babeli. Sasa tukiangalia yale maneno yako katika ile kanuni, ni kwamba Roho wa Mungu amekataliwa kabisa, kwa sababu hauwezi pata nafasi ya kuhubiri kama kanuni iko. La pili, uongozi wameweka wa kanuni. Unapata kuna mwanamke mzee wa kanisa. Maandiko yanasemaje? Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 anasema mwenye anafurahia, mwenye anapenda ile kazi ya askofu anataka kazi nzuri, ni kweli, lakini awe mzee wa mke mmoja. Sasa mwanamke akona mzee? Swali la kujiuliza. Mwanamke kweli anaweza kuwa mzee wa kanisa? Kwa hivyo ndugu zangu, tunapoyaangalia ya mambo tunapaswa kuwa tunajiuliza ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Na nataka tusome huu mstari katika kitabu cha Waefeso. Waefeso ni 5 mstari, nataka ningeomba tuanze mstari wa 15 hadi 17. Waefeso 5:15 na mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Maandiko yanatuambia sasa tuangalie mienendo yetu. Tusienende kama watu ambao hawana hekima, bali tuenende kama watu ambao wako na hekima. Kwa nini? Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maandiko yanatuambia tuenende kama watu ambao wako na hekima? Ni kwa sababu muda umeisha. Huu muda tunao umebakia ni mchache. Sasa tunaukomboa wakati. Hebu angalia mambo haya. Kama mtu amechelewa pahali fulani, vyenye anaharakisha ili afikie lile jambo, hawezi kuenenda kwa unyonge. Sasa maandiko yanatuambia tuenende kama watu wako na hekima, tukijua wakati umeenda sasa tunakomboa. Mstari wa 17 unasema hivi: kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa sasa tusiwe sasa wajinga, bali wacha tufahamu yaliyo mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni ile nuru tumepewa, tutembee kwa hiyo nuru. Ni kweli mambo ni mengi ambayo tunaweza zungumzia, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuyazungumzia yote kwa pamoja. Lakini chenye ni cha muhimu ni kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna jambo moja ningetaka kuwashauri ndugu zetu wa SDA. Kuna jambo moja ambalo ningetaka niwashauri ndugu zetu kuwashauri ndugu zetu ambao wako katika hilo kanisa na ambao wanasema kanisa la Mungu haliwezi kuitwa Babeli ama haliwezi kuwa Babeli. Pahali popote ambapo Roho wa Mungu amekataliwa, hapo ni lazima kuwe ni Babeli, kwa sababu wamekataa nuru ya Mungu. Ndio utakuta wapo wakienenda kinyume na Mungu, utakuta wameweka hata kupitisha mauti katika ndani ya kanisa. Wanasema sasa wanaifanyia zile mambo wanafanyia kama ni zile misa za Wakatoliki. Mungu anasema ni Mungu wa walio hai, lakini si Mungu wa walio kufa. Sasa kuna shauri ambalo niko nalo hapa kwa ndugu zetu na ambalo Roho amenena katika kitabu ni cha Selected Message Book 1, ukurasa ni wa 204, paragraph yake ya pili. Huu ni ushauri kwa ndugu zetu.
Maandiko yanasema hivi: adui wa roho ameomba kuleta dhana kwamba mageuzi makubwa yangefanyika kati ya siku ya saba ya Wasabato, na kwamba malezi haya yangejumuisha katika kutoa mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu na kushiriki katika mchakato wa kujipanga upya. Je, hapa sasa ndio ushauri huko. Je, marekebisho hayo yangefanywa tokeo lingekuwa nini? Haya marekebisho sasa yanaonekana katika kanisa la SDA. Nikiwa ni shauri kwao, wajue lazima matengenezo yafanyike ndani ya kanisa. Kanisa ni lazima lifanyiwe matengenezo. Sasa haya matengenezo yakifanywa, nini itakuwa tokeo lake? Kwa sababu hauwezi kuwa unasema ni kanisa la Mungu ili hali tunaingiza mauti wapi? Kanisani. Hauwezi kusema ni kanisa la Mungu ili hali wahubiri wanapata mshahara. Na hapa ndio nachanganyikiwa na bibi, najiulizanga sasa hata maswali mengine wakati mwingine. Nasema tunaona hapa kuna mzee wa kanisa, kuna pastor na kuna bishop. Tukiangalia huyu mzee wa kanisa ni kama ndiye mwenye boma. Lakini huyu pastor ni wakuja siku moja anamaliza hata wiki ama miezi mitano alafu anakuja. Lakini huyu mzee wa kanisa ndiye anakaa kanisani na shemashi. Lakini kanisani la SDA shemashi amekosa nafasi kabisa, kazi yake imekuwa ya kufagia. Sasa huyu pastor anapata mshahara, lakini huyu mzee wa kanisa hapati. Hebu nawe jiulize hayo maswali. Huyu mzee wa kanisa ndio anajua washiriki, ndio anawatembelea na ndio anahakikisha kanisa linaenda kwa utaratibu. Lakini uone kuna ubinafsi ambao uko ndani yao, hapati mshahara. Na sisemi kwamba watu ama wahubiri wapewe mshahara, kwa sababu hiyo si neno la Mungu. Hayo si mapenzi ya Mungu, wahubiri wawe wanapewa ile mshahara. Sasa tulikuwa hapa kwa kitabu cha Selected Message. Nauliza, je, marekebisho hayo yangefanywa tokeo lingekuwa nini? Kanuni za kweli ambazo Mungu katika hekima yake amewapa mabaki ya kanisa zingetupwa. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za kimsingi ambazo zimeendeleza kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Kanisa sasa likitengenezwa. Hayo ndio matokeo. Sijui kama umesikia, nitarudia tena. Je, marekebisho hayo yangefanywa tokeo lingekuwa nini? Kanuni za kweli ambazo Mungu katika hekima yake amewapa mabaki ya kanisa zingetupwa. Sasa hayo ni matengenezo yakifanyika. Pasipo matengenezo, haya mambo yote yataendelea kuwa kanisani. Kanuni za Mungu ambazo ameziweka kanisani zinaonekana ni za kupuuzia, yani wanapuuzia, kupuuzia. Lingine anasema kanuni za kimsingi ambazo zimeendeleza kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Yaani mambo ambayo Mungu alipeana yaongoze kanisa yanaonekana kuwa ni makosa. Sasa maandiko yanasema tengenezo jipya lingeanzishwa, vitabu vya utaratibu mpya vikiandikwa, mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa, waanzilishi wa mfumo huu wangeingia mjini na kufanya kazi nzuri. Sabato bila shaka ingeonwa kwa urahisi kama vile Mungu aliyeumba. Hakuna chochote kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati hiyo mpya. Sasa hapa maandiko yanatuonyesha vyenye reformation ingefanyika ndani ya kanisa, vyenye ingeendelea. Kwa hivyo ni lazima kuwe na matengenezo katika kanisa la SDA. Na katika malaika wa nne ambaye yuko katika Ufunuo 18 anang'aza ulimwengu na nuru ya na utukufu wake. Yule malaika kuna jambo ambalo anasema, mtokeni kwake enyi watu wangu. Pali popote kuna Babeli, Mungu hataki watoto wake wakae hapo, ili wasishirikiane na dhambi zake na ili wasipate adhabu pamoja naye. Sijui kama sasa utaamua kukaa pali kanisa limeacha neno la Mungu, ama utaamua kuokoa nafsi yako na kuangazia wengine. Sasa huyu malaika anasema tutoke.
Tutatoka tutaenda wapi? Tutafanya kitu ambacho kinaitwa matengenezo. Na Dada White alitabiri haya mambo kwa sababu aliona ugumu ambao watu wa Mungu wako nao. Mungu akamuonyesha ni kama ilikuwa ni vision, akamuonyesha kutakuwepo na watengenezaji ambao watashika zile amri zake na kuenenda katika nuru ambayo amewapea. Tutasoma hicho kitabu katika kitabu cha Maandiko ya Awali. Maandiko ya Awali ni ukurasa wa 134, kwa hii inaitwa hard copy, lakini kwa soft copy ni page 138. Inasema hivyo, jaribu la kuthibitisha kutoka katika maandiko ukomeshwaji wa karama za Roho uthibitisha kushindwa kabisa. Ijapokuwa milango ya kuzimu imeshindwa dhidi ya kanisa, lakini bado Mungu anao watu duniani. Tunatazamia kukua kwa karama za Roho kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe ambao tumepewa ndio utakuza zile karama za Roho Mtakatifu. Lakini huu ujumbe tukiuangalia katika kanisa la SDA ni kama wamekataa kuhubiri huu ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu wameziweka tarumbeta zao chini, wameungana na ulimwengu na wakashauriana na ulimwengu waenende kwa mwenendo gani. Kwa sababu tunaposema wahubiri wetu wote wawe katika shule za theolojia ili wapewe cheti cha mahubiri, hapo ni kwamba tumeingiana na ulimwengu na hatuwezi toa ujumbe ambao Mungu ametupea. Sasa maandiko yanasema tunatazamia kukua kwa karama za Roho kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao utalirudisha kanisa katika uwanja wa mitume na kulifanya hakika kuwa nuru ya ulimwengu wala sio giza. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe utalirudisha kanisa katika uwanja wa mitume. Tutatoka sasa kwa Laodikia tuingie kanisa ya Waefeso. Tuanze kuangalia yale mambo yalikuwa yanafanyika Waefeso. Kwa hivyo ni jukumu lako ukuwa mwanadamu binafsi, kwa sababu tukiamua kuendanisha na viongozi ni kweli tutapotea. Na viongozi hakuna wakati itafikia waenende katika nuru ambayo Mungu amewapea, kwa sababu kuna pahali wanategea. Kwa hivyo kuwa mshiriki na ukiangalia mambo yote yako katika kanisa, ni jukumu lako uanze kufanya kitu inaitwa reformation. Na hata Isaya alitabiri haya mambo katika Isaya 58 na mstari wake wa 12, anasema ambao wataitengeneza njia ambazo zilibomolewa wataitwa watengenezaji, na ni Mungu atawaita hilo jina. Kwa hivyo ni jukumu lako ujiamulie na uwe unaangazia wengine ile nuru ambayo Mungu anataka tutembee kwa hiyo nuru. Kwa hivyo langu ni kusema Mungu awabariki sana na wape usikivu mwema, na tujue ni nini yaliyo mapenzi yake, na tubariki katika jina la Yesu. Amen.